The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo boys and girls, ladies and gentlemen. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nipo na Army Girl. And we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na Young Killer Msodoki right here. What's up, son? Ni aje?
Yeah, I'm good. I'm good sana sana.
Kizazi?
Kizazi kilezi yani sana.
Ewe, vyuti vinaendelea nini?
Kama kawaida hali ya hewa inaruhusu pia, unajua zile.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa. Sasa hivi nimeona unatembea na bouncer wa kike na umekuja naye hapa. The idea ni nini?
Yeah.
Kwa nini bouncer wa kike?
Ni kuhakikisha tu kila kitu kinaenda kama ambavyo kimepangwa, kwa sababu tunakutana na watu wenye mudi tofauti tofauti njiani, sehemu yoyote ya matukio kama hivi. Kwa hiyo kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, ndo maana anakuwepo.
Ulimvumbua wapi? Kuvumbua.
Kumvumbua.
Hivyo hivyo ya.
Kumdiscover, ya mlikutana wapi?
Yani baada ya kufikiria nilijaribu kuangalia washikaji wangu ambao ni wafanya mazoezi na nikawaelezea, nikamwambia na shida na mtu ambaye anaweza akawa ni mwanamke lakini ambaye yuko fit, yani unajua zile. So kuna mwanangu mmoja akaniambia yupo, na alivyokuja kunikutanisha naye nikaona fresh.
Kwa nini ulitaka mwanamke? Yaani kwa nini bouncer wa kike?
Tofauti na pia kuonyesha watu kwamba sio kazi fulani ni ya jinsia fulani. So tofauti.
Okay.
Oh yeah.
Umesema kwa wafanya mazoezi, Young Killer ni ngumu kufanya mazoezi ili kupambana mwenyewe. Haiwezekani.
Hamna, mimi nafanya mazoezi. Ujue saizi ukiwa msanii lazima uwe full package. Uwe unapiga ngumi, uwe unaiba, yani uwe mcheshi, yani wewe saizi yani unaweza kutangaza, yani lazima ujipange ucheze mpira, yani lazima uwe full package.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
By the way, Mbosso ndo msanii pekee naweza kusema au mojawapo kibongo bongo ambaye timu yake nzima ni wanawake kuanzia manager, DJ na nakwambia na plan pia hata wale bodyguard wale ni wa kike.
Yeah.
So kwa Young Killer pia idea iko hivyo kwamba unahitaji timu yako nzima hiyo ni upande wa watoto wa kike. Kwa sababu Mbosso anakuambia mpaka I mean photographer anatamani awe wa kike. Timu yake ikamilike na watoto wa kike.
Mimi kwangu mimi sio hivyo, lakini nilitamani tu bodyguard ndo awe hivyo. So lakini kama ikitokea sio mbaya.
No.
Lakini nilitamani tu kwa bodyguard ndo hiyo hivyo, watu wengine tuendelee kama kawaida.
Oh yeah. Nasikia unamlipa pesa nyingi sana bodyguard wako wa kike. Ni kwamba mziki umekulipa kiivo?
Kawaida. Kawaida, kawaida yani ni kawaida sana.
Chele mrefu nini? Na yupo na wewe saa ngapi za siku? Saa 24?
Inategemea sasa. Sababu ni sana sana kwenye matukio. Yeah, so umechill maskani, yeye mwenyewe anabidi aendelee na ratiba za maisha yake mengine pia. So ni muda wa kazi tu, kama wewe unapoingia kazini ukimaliza una sign out. So iko hivyo.
So yeye ratiba yake ya kazi ni kwenye matukio and stuff like that.
Sehemu ambapo anahitajika kuwepo.
Oh yeah.
Yeah, yani kama wewe tu, ndio maana nikatolea mfano, yani unaingia ofisini utaondoka, lakini ofisi kuhitaji tena itabidi urudi hata kama ni saa 10 za asubuhi.
Kwa hiyo muda wote ukimhitaji yeye anarudi. Hata kama ni saa 8 usiku.
Yeah.
Kwenye matukio lakini ya
Asi ofisi inamhitaji,
Ya ofisi inamhitaji.
kazi, matukio ya kazi.
haijalishi matukio na nini.
Yeah.
Ikimhitaji inabidi ageuze na nini. Faster.
Sasa hayo mahitaji yako wewe unajua
Ni tukio gani ambalo so far limeisha kutokea na yeye aka play part kuweza kufanya kazi yake na ukaridhika?
ashai kubalance, kwa sababu juzi kati nilikuwa kuna show The Life pale na watu wengi, msongamano wa watu ambao walikuwa wanakuja na vitu kama hivyo. So aliweza kubalance hata ile watu wanavyokuja kuwa balance niweze kuwa safe zaidi kabla tukio halijanifikia mimi. So ameweza ku defense hilo. So naamini ni mengi zaidi ambayo yanaweza yakaendelea kutokea.
Oh yeah. Kila mwezi wa 4 kwako ina maana gani?
Ndo mwezi wangu bora kabisa. Yani favorite month, yani mwezi wa 4, yani kwanza ndo mwezi nilozaliwa, so lazima niwe proud now. So ni mwezi mkubwa sana katika miezi yote 12.
Timu Warriors piga kelele.
Oh yeah.
Yeah!
Na mwezi huu wa 4 mwaka huu, plani yako kubwa hasa ni nini?
Plan yangu kubwa ilikuwa ni pamoja na kuachia album yangu. Na kufanya vitu vingi sana, lakini hilo lilikuwa nalo moja kati ya plan zangu kubwa.
Oh yeah. Oh yeah. Ndani ya mwezi huu hapa ina happen and stuff like that.
Yeah.
Oh yeah. Moja kati ya ndoto yako kubwa pia mwaka huu ilikuwa ni kuweza kumiliki au kuwa na home studio yako wewe mwenyewe.
Yeah.
Na March 12 ulishare hiyo. Kuna producers ambao upo nao unafanya nao kazi, na labda kulikuwa kuna ugumu wote kufanya kazi na studio zingine za nje, ndio maana ukaamua uhitaji kuwa na home studio.
Yeah. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kufanya kazi muda ambao nauhitaji. Kwa sababu nishawahi kuwaga natamani nifanye kazi, kuna muda ambao nimelala nimeshtuka tu nataka nirekodi. Sasa waweza kuta ni saa 9 usiku na uwezo ukampigia eti bwana labda maybe touch uko wapi? Bwana nakuja hapo, na yeye anaweza kawa na session zake zingine. So ukiwa na huo na hiyo mood, yani na maana inaweza ikakatika usipate kitu. So ila ukiwa na kitu ambacho kipo nyumbani, unaweza ukaamka ukawasha mashine ukaanza kurekodi ukapata frame au kitu chochote, tayari umefanya kitu ambacho time ikija kupatikana unaweza kumuita mtu akamalizia. So nilikuwa nahitaji nipate kitu kama hicho, na pia changamoto nyingi sana ambazo nilikuwa napitia mpaka dakika ya mwisho ilikuwa ni kupigiwa simu na watu wengi walikuwa wakihitaji msaada wangu.
Oh yeah.
Bwana kila bwana saidie bwana na kipaji na vitu kama hivyo. So moja ya challenge ambazo mimi nilipitiaga ni kurekodi. Yaani kurekodi ndio huwa challenge kubwa sana ya kwanza.
Oh yeah.
So nikaona kabisa katika kulibalance hili, msaada wa kwanza lazima nimsaidie mtu arekodi.
Oh yeah.
Kisha rekodi anaweza akamfuata Tambo, bwana kazi yangu hii hapa.
Oh yeah.
Kapiga. Kwa hiyo mimi nakuwa tayari nisha play part. So ilikuwa ni kwa ajili ya watu ambao wana changamoto sana sana za kurekodi, lakini studio yangu anarekodi mtu yoyote time yoyote anayoitaka.
Sawa, unasema ulikutana na challenge za kurekodi na labda ndio maana limekuja ile wazo la kurekodi.
Yeah.
Challenge hizo utaisummarize kwa kifupi sana. Wizkid alikaa mwaka mmoja bila kurekodi kwa OJB Jezreel. Wewe ulikaa how long?
Kutokurekodi? Mimi siwezi kukaa bila kurekodi. Mimi narekodi.
No, wakati mwanzo unakutana na hiyo challenge kabla ya kukutana.
Okay. Ni muda mrefu kwa sababu nimeanza kuupenda mziki na kuwa msanii 2090 sijui na ngapi huko. Lakini ile kusema kabisa mbona naweza kuandika nyimbo zangu, sababu nilikuwa naimba nyimbo za wasanii ambao zishatoka. Mbona naweza kuandika zangu 2003 hiyo 2000 na ngapi ilishaanza, lakini mpaka nakuja kurekodi mimi nakumbuka nimerekodi sio 2006 wimbo wangu wa kwanza. Sasa MP kutokea hizo 90 sio mpaka kuja 2000 na ngapi hapo.
Oh yeah.
Palichimbika. Lakini unapita kwenye studio tofauti unawasikilizisha maladha, wanaaminia tu.
Oh yeah.
Wanaisha kupatana, bwana umetisha mdogo wangu. Shule vipi? Yani ndio kila yani shule ndio inakuwa kipaumbele. Kwa hiyo ilinichukua muda kidogo.
Na okay. Kwenye posti za kuitambulisha hiyo studio yako kulikuwa kuna picha za models warembo fulani hivi ambao wasanii wengi sana walipita na comment kwamba kwa sababu kuna hao warembo basi inabidi na mimi nije ni rekodi hapo. So watu wengine pia wakapigia mstari kwamba huenda ni video ya Young Killer mpya inakuja, na ndio maana tumeona kuna Young Killer, kuna models wako pale, na huenda labda hiyo video imeshutiwa kwenye hiyo home studio.
Hapana. Ile ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nafanya photoshoot ya ile studio, lakini nyumbani kwangu huwa natembelewa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo siku hiyo pia nilipata ugeni huo. Kwa hiyo nilichokifanya nikaona nataka kupiga picha, kuna watu wapo tena ni modo. Kwa nini nisiangalie alternative nyingine ya kuweza kuwashirikisha pia katika hili swala? So nilichokifanya nikawachukua tukaenda tukatafuta dress, kwa sababu uliona pia wana dress za kufanana.
Yeah.
Kapata zile dress tukaona okay, twendeni tukapiga picha. So nikaona pia ni introduce kwa style ile, lakini haikuwa video, haikuwa nini, ilikuwa ni picha tu za kawaida.
Na okay. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kwa mwaka 2018 kwa Young Killer ni show zake ambayo yuko stejini na aina fulani ya uingiaji wa stejini.
Yeah. Yeah.
Mara kaingia kama yuko kwenye machela, kaingia kama traffic, kaingia kama zima moto. So baada ya kumwagana na Wanene, Young Killer tayari ana timu ambayo yuko nayo na ndo wali create ile idea ya kufanya design ile ya show ambazo umezifanya.
Yeah. No, idea za kupanda kwenye mashow, idea zangu zote zinazohusiana na muziki wangu zote ni huwa na create mwenyewe.
Oh yeah.
So hata zile ni create mwenyewe kwamba bwana, ngoja nifanye kitu cha tofauti kwa sababu nisha perform sana miaka 7 kwenye muziki.
Oh yeah.
Napanda sana kwenye matamasha tofauti tofauti, kwa nini nisifanye tofauti tena? Sababu tayari watu kila siku wajua atapanda muuni nitakiamsha. Nikaona kabisa utofauti uanzie katika kujiintroduce ninapokuwa jukwani.
Oh yeah.
So nikafanya kile ambacho nimekifanya, lakini haikuwa idea ya mtu mwingine.
Oh yeah.
Okay.
Na hapo hapo kwenye Wanene, on top of that, ngoma yako mpya Nahisi, Inaenda karibu na mwisho kabisa kwenye dakika ya 3 na sekunde za mwishoni kabisa.
Yeah.
Wakati amemaliza kuongea Walid kama some sort of outro hivi na nini, ilitaka isikike tag ya Wanene. Kasikika kidogo sana, afu ikakatwa ile. Ilikuwa ni ngoma ambayo imerekodiwa Wanene before, baada ya kuwa haupo tena Wanene ndio maana mmeikata ile.
Wimbo umefanyika Wanene, na hata katika cover pia nimetoa credit hata kwa producer pia alofanya.
Lakini kwenye audio imechinjwa ile.
Nadhani kwenye audio ipo, lakini na labda kwenye video, kwenye audio ipo.
Mwishoni pale imechinjwa. Na nasema kusikika, sio credit as in credit.
Yani kwenye kusikika kwenye TV haikusikika pia nilisikia, lakini nahisi itakuwa katika director kurenda tu, lakini kwenye audio pia, audio ipo YouTube pia ambayo iko mwanzo mpaka mwisho, ambayo ipo inasikika kabisa vizuri.
Mwishoni pale. Kali ya director. Hiyo director nzuri sana hiyo.
So nahisi tu katika mambo ya kurenda, kwa sababu ilitakiwa itoke haraka haraka. Ndio maana hata nilivyopost kwamba bwana nahitaji comment 2000 niachie wimbo mpya, zikawa zimejaa, zikawa zimeingia haraka zile comment.
Kwa comment 2000 ndo zimechinja ile Wanene.
Kwa hiyo baada ya kuingia haraka, hii ilikuwa bado inalenda. Kwa hiyo hata ukiangalia ilichukua muda mrefu kidogo.
Kali sana.
Kwa hiyo yani nahisi katika zile haraka haraka bwana ile haikukatwa.
Dakaikata hiyo.
Yani labda kuna something nyingine yoyote, lakini
Imelenda.
kuna kulenda hapo.
Sio mlenda.
Lakini by the way, Charlotte kwao, kwa sababu mbali tunakuwa nilikuwa katika lebo yao, ila nimeendelea kufanya nao kazi mpaka hivi, na mimi tutaendelea kufanya kazi nyingi zaidi na zaidi.
Na ngoma zingine zitakazokuwa zinatoka itakuwa inaendelea kusikika hiyo.
Na okay.
Au kwenye rendering bado kutakuwa kuna shida.
Ipi? Sasa hili ni tatizo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Yaani hii mimi sihusiki nayo.
Kabisa. Kabisa.
Lakini mimi najua nimefanya Wanene na tumefanya ni kazi na nimependa kufanya nao kazi na ninaendelea kufanya nao kazi, lakini kingine chochote hapo sijui.
Na okay.
Kizazi kabisa.
Bahati mbaya maybe.
Country Boy tayari kashaji verified kwamba yeye ni father of trap.
Yeah.
Young Killer anajiweka kwenye position, I mean kwenye position gani kwenye game yake?
Mi nahisi mimi ni Young Killer tu kama Young Killer, bado najitafuta, sababu siwezi nikasema mimi ndo king wa hip hop, na kati kuna watu wameniinspire wapo na wana mabalaa mpaka dakika ya mwisho.
I like that.
Kwa hiyo bado naendelea kupigana na kuhakikisha na fika sehemu, lakini wapo ambao wameniinspire bado wapo vizuri. So nasimama kama Young Killer tu.
Okay.
Yeah.
Ukiachana na neno usijali utapata mwingine zaidi yangu, neno gani lingine ulishawahi kuambiwa na mpenzi wako wakati anataka kukuacha?
So kwamba sikupendi ila sitaki mazoea na wewe.
Sio kwamba
Sikupendi ila sitaki mazoea na wewe.
hiyo ni nani alishawahi kupa?
Nishai kuambiwa mwanamke mmoja zamani shuleni. Yani nimeimba naye fresh karidhika, lakini haja, yani sio kwamba anipendi, yani ananipenda lakini hataki tu mazoea na mimi.
Ala.
That's it.
Okay. So baada ya mahusiano yako na Miss Hip Hop kuvunjika, Young Killer amekuwa kimya sana, hataki kabisa kuonyesha relation yake public. Ni kwamba relation yako na Miss Hip Hop, kwa sababu ni mtu ambaye umetoka naye kitambo shuleni huko na nini, ilikuumiza sana, ndio maana hutaki kabisa kuweka mahusiano yako in public, so unaamua kuchill na kufanya tu show za kimya kimya.
Yeah. No, sikupata actually mwanamke ambao nahisi kabisa naweza nikampublish na sikuweza kuendelea tena kuhangaika na, lakini inshallah soon mnaweza mkaanza kumuona labda mpenzi wangu maybe na vitu kama hivyo.
Ah, okay. Ah, kishapatikana.
Oh yeah.
Kishapatikana.
Yupo na mpenzi sasa hivi.
Ah, okay.
Yeah.
The playlist.